Dhaminiwa na Yas.
Jiunge na Yas leo.
What's up everybody? Karibu kwenye E News hapa hapa washikaji zangu, muda wa kuleta taarifa za burudani popote pale zilipotokea ndo huwa hapa. Na ni utaratibu wetu Jumatatu mpaka Ijumaa, mimi nakuletea stories zote za kiburudani tena kwa ukubwa wake, naingia deep nazama kabisa, afu nakuletea kile ambacho kimehappen when it comes kwenye masuala mazima ya burudani pamoja na lifestyle kama kawa. Kama ndo kwanza una join, ndo kwanza naanza na naitwa February Omari. Miongoni mwa kubwa kuliko ambazo tuko nazo ni ninacho kila kitu kuhusu Met Gala 2026 iliyofanyika Mei 4 au vibana, eh? Lakini pia kubwa kuliko ambayo niko nayo leo ni pamoja na mama mtoto wa Chris Brown amfungulia kesi. Imekuwaje? Kwa nini kamfungulia kesi? Tunajua vile ambavyo Chris Brown ana mapenzi ya dhati na watoto wake, lakini kubwa kuliko nyingine ambayo ninayo ni The Game amcheka 50 Cent katika club moja huko New York. Sasa kwa nini kamcheka, ilikuwaje? Na najua wao washaikuwa na beef na wamefikia wapi mpaka sasa hivi. Nipo na full package hiyo story kwenye E News kama kawa. Lakini Stefon Diggs akabiliwa na tuhuma mahakamani. Ni tuhuma zipi? Kafanya nini tena Stefon Diggs? Wakati tunajua huyu ni nyota wa NFL, watu fulani vivyo vya jamii na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa amefanya kitu gani hasa ambacho kimesababisha akakabiliwa na tuhuma hizo mahakamani? So make sure unakaa hapo, nipo na full package ya stories zote ambazo nimekufahamisha. Mimi naitwa February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok @FebruaryOmari. Stay there you are. Yes, yo, kama ndo kwanza una join, hii ni E News na ndo kwanza nataka kuanza kukuletea kubwa kuliko zikiwa full package kabisa. But before that, wacha niwape taarifa za msingi kabisa kutokea Yas. Wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa, havijashushwa tu washikaji zangu, watu wamepigana mpaka kufikia hapo ambapo wewe unaviona. Sasa huu ni msemo na ndio maana halisi ya utambulisho mpya kabisa wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania. Sasa tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Na tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania tunamaanisha hivi, nisikize mimi, tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu yetu ya mawasiliano, lakini pia mtandao wetu wa 4G na 5G upo Tanzania nzima, kila kona ya Tanzania wananchi wanaenjoy digitali kutokea Yas. Lakini minara yetu ya mawasiliano iko hivyo 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania. Lakini pia mtandao wetu na kasi wa Tanzania wanaostahili kama ulikofahamu kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa na wataalam wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Lakini kubwa zaidi ni ubora wa mtandao wetu pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi kwamba huu ni mtandao bora, basi wa Tanzania utumieni kukamilisha mitikasi yenu when it comes kwenye masuala mazima ya digital. Sasa unajiuliza tumefikaje viwango hivi? Ni vizuri kujiuliza na ni muhimu sana. Haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu tuliofanya kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, yani ubora fulani hivi wa viwango, ikiwa na huduma za viwango pia. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango wa Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas pekee, ogopa matapeli. Sasa jiunge na Yas sasa hivi ujionee utofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili. Pengine ulikuwa unatumia mtandao fulani hivi ambao haukamilishi mitikasi yako ya kidigitali, unaona kabisa si enjoy, mtandao unasumbua. Kumbe ulikuwa hujajua kwamba mtandao unaostahili wewe ni ule mtandao wenye viwango fulani hivi ambavyo unastahili, na ni mtandao wa Yas pekee. So tuko nao kwenye E News, stay there you are. Yes, yo, tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza. Sasa kama ulikuwa ufahamu yote kuhusiana na Met Gala 2026, mimi niko nayo, so make sure unakaa hapo kufahamu kitu gani hasa ambacho kime happen kwenye Met Gala 2026. Tumeona mastaa kibao wametokea mitaa ile na wamependeza kweli kweli, wamevunja rekodi kama vile ambavyo tumezoea wakifanya hata miaka ya nyuma. This time around, chair wa Met Gala 2026 ni Beyonce, we all know that, na ameapia pale na familia yake na ameonyesha vitu vingi tu ambavyo wewe hujawahi kuviona na ulimisi kwa takriban miaka 10. Sasa iko hivi, tukio kubwa zaidi la mtindo duniani Met Gala limefanyika tena mwaka 2026 likiwa na mvuto wa kipekee kabisa kutoka kwa mastaa wakubwa duniani ambao wamejumuika pamoja kuonyesha mitindo ya mavazi Mei 4, 2026. So miongoni mwa mastaa waliotisha zaidi na kupokewa kwa shangwe kubwa katika tukio hilo ambalo hufanyika jumba la makumbusho la Metropolitan Museum of Art jijini New York ni pamoja na mwanamuziki Rihanna. Yeye ameendelea kushikilia utamaduni wake wa kutokea katika hafla kubwa ya Met Gala 2026 Baada ya kuwasili takriban dakika 30 tangu chakula cha jioni kianze. Lakini hiyo haikumfanya kwenda kinyume na theme ya Met Gala 2026 Costume Art, ambapo Rihanna alivaa gauni la rangi ya silver lililoundwa kwa ustadi wa kipekee kabisa likiwa na muonekano wa kukunjamana hivi kisanii zaidi, na aliukamilisha muonekano huo kwa mapambo ya vito na mtindo wa nywele uliosukwa kwa ubunifu wa hali ya juu. Sasa muonekano huu wa kifahari unaashiria kurejea kwa star huyo ambaye hapo awali alikiri kuwa tangu awe mama amekuwa akichagua mavazi rahisi na ya kimantiki zaidi kwa sababu tayari ashaingia kwenye ulimwengu mwingine wa malezi. Sasa Rihanna aliongozana na baba watoto wake rapper na fashionista maarufu kabisa tunamfahamu A$AP Rocky, ambaye aliingia akiwa amevalia mavazi maalum ya Chanel. Ilo vazi lilibuniwa na mbunifu anaitwa Matthew Blazy. Sasa muonekano wa kipekee ulijumuisha joho la sufu la rangi ya pinki lenye lapeli za satini nyeusi na mapambo ya peeping, na aliukamilisha mtindo huo kwa suruali nyeusi na shati jeupe la pamba, akileta mchanganyiko wa kisasa kabisa na wa kitamaduni uliovutia wengi. Sasa kinachovutia zaidi, vazi hilo unaambiwa lilitumia saa takriban 194 kukamilika. Imagine, likionyesha kiwango cha juu kabisa cha ubunifu na ufundi fulani hivi ambao umetukuka. Na muonekano huo ulipambwa zaidi na vitu vya thamani vya Chanel High Jewelry vilivyoongeza mvuto wa kifalme kwenye tukio kubwa kabisa la mitindo. Kwa mara nyingine tena, A$AP Rocky ameonyesha kuwa yeye si msanii tu wa muziki bali pia ni icon wa mitindo anayejua kucheza na mipaka ya ubunifu. Lakini mwingine aliyetisha zaidi ni supermodel pamoja lakini pia ni mtangazaji maarufu anaitwa Heidi Klum. Sasa huyu yeye alienda na theme ya Met Gala 2026 kabisa, costume art, kwa sababu ya vazi lake na muonekano wa hilo vazi ambao kusema kweli hautosahaulika na ana trend sana kwenye Met Gala 2026. Aliingia akiwa amevalia full outfit inayofanana na muonekano wa Statue of Liberty Heidi. Of course muonekano wake ni wa Statue of Liberty. Heidi ameonyesha kuwa ubunifu wake hauna mipaka linapokuja suala la mavazi. Mashabiki na wachambuzi wa mitindo of course wamekubali kwa Heidi amechukua thimu hiyo kwa uzito kuliko wengi. That's why nimesema ni muonekano fulani hivi ambao hautasahaulika na una trend sana sasa hivi. Mwimbaji mwenye sauti ya kipekee SZA pia hakubaki nyuma, aliibuka kwa moja ya waliovutia zaidi kwenye Met Gala 2026 baada ya kuvalia gauni lake la rangi ya njano. So muonekano huo pia uliunganisha mapenzi ya SZA kwa mazingira ya asili kutokana na theme ya usiku huo wa costume art, ambapo alileta tafsiri ya kipekee kabisa ya fashion inayojali mazingira ya asili ya dunia. Ushanifahamu eh? SZA ameonyesha kuwa mitindo inaweza kuwa zaidi ya urembo, inaweza kuwa na maana, historia pamoja na ujumbe mzito kwa jamii. Lakini pia Beyonce kama chair wa hafla hiyo alitokea akiwa na familia yake kama nilivyokufahamisha, alikuwa na mumewe Jay-Z na binti yao Blue Ivy, ambapo alivalia gauni lenye muonekano wa skeleton. Wengi walimiss kumuona Beyonce kwa mara ya mwisho alihudhuria Met Gala ilikuwa ni mwaka 2016. So takriban miaka 10 hajahudhuria, kahudhuria mwaka huu hapa. Na aliteka attention ya watu walikuwa wako excited kumuona, na bahati nzuri alitokea na nyongeza. Yani yeye ndo alikuwa chair, lakini akatokea pale na familia yake, mumewe pamoja na binti yao Blue Ivy. Naambiwa gharama za viingilio kwenye tukio hilo ni dola 100,000 kwa ticket ya mtu mmoja, calculate, lakini kwa meza ya watu 10 gharama yake inazidi dola 350,000. Imagine dola 100,000 mtu mmoja ndo anaingia kuangalia mavazi tu yale ambayo pia yamegharamikiwa kwa gharama zake kutokana na vitu vya thamani ambavyo vimekuwa vikiongezwa kwenye hayo mavazi. Kuna bilionea mmoja wa Kihindi nimemwona kavaa bonge moja la mcheni ambao unaambiwa hiyo cheni ina madini ya Tanzanite. Sasa imagine vile ambavyo kumbe na sisi tumeapia kwenye Met Gala 2026 kwa sababu ya yule Muhindi kuvaa cheni ambayo ina madini ambayo yanapatikana Tanzania peke yake, Merelani huko Arusha au vibana. So it's good for the game. Tunaona vile ambavyo tumeapia kwa namna moja ama nyingine kwenye Met Gala na hivyo yani iko. Na sasa hivi tutaendelea kuwaletea picha ambazo wasanii watu maarufu ambao wamezivaa na walio trend zaidi na mambo mengine kama hayo. That's all kuhusiana na Met Gala 2026. Yes, kubwa kuliko inaofuata ni huyu anaitwa Diamond. Yeye amemshtaki Chris Brown. Diamond ni mama mtoto wa Chris Brown, anaitwa Diamond Brown kama ulikuwa ufahamu. Amemshtaki msanii maarufu Chris Brown, na Chris Brown amejikuta matatani baada ya mama mtoto wake huyo watatu kufungua kesi mahakamani kuhusu malezi ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 4 anaitwa Lovely Symphony Brown. Sasa Diamond amewasilisha kesi hiyo mahakamani akidai kuwa Chris aliwahi kukubali rasmi kuwa baba kupitia tamko la hiari, voluntary declaration, ambalo amelijumuisha kama ushahidi mahakamani. Sasa katika madai yake Diamond anadai kuwa anaomba apewe haki Kamili ya ulezi wa kisheria na kimwili wa mtoto huyo mtoto wao, ingawa ameweka wazi kuwa yuko tayari Chris Brown pia naye apewe nafasi ya kuwa anamuona pia, na amesisitiza kuwa mtoto huyo amekuwa akiishi naye muda wote tangu alipozaliwa katika makazi yake huko Los Angeles. Nafikiri ndio maana amepelekea kuomba haki kamili ya kumlea huyo mtoto. Kitu cha kushangaza sasa, mbali na madai ya ulezi, Diamond pia anataka mahakama imwamuru Chris Brown alipe gharama zote za kesi hiyo. Yani kesi afungue yeye, madai yatoe yeye, na gharama za kesi hiyo alipie huyo anayeshtakiwa. Ina make sense. Kesi imekuja siku chache tu kabla Chris Brown hajapokea mtoto mwingine na mpenzi wake wa sasa hivi anaitwa Jada Wallace. Of course wana mtoto wao wa kiume, hatujajua anaitwa nani, na tukishajua tutaleta hapa hizo taarifa, but kubwa kuliko ni hilo ambalo sasa hivi huyo mama mzazi wa mtoto wao mwingine anaitwa Lovely ndo kafungua kesi ya kutaka hakimiliki ya kumlea mtoto ile kijumla jumla, lakini Chris Brown apewe chance ya kwenda kumuona. Sijui itakuwaje, zikitokea mpya tutaleta hapa hapa kupitia E News, ndo shughuli zetu. Yes, kubwa kuliko inayofuata ni The Game amchana 50 Cent katika club moja huko New York. Ushanifahamu, rapper mkongwe kutoka Compton, Marekani, The Game amezua gumzo baada ya kujitokeza kwenye club moja huko New York na kumdisi wazi wazi msanii 50 Cent. The Game alisikia akitoa maneno yaliyosababisha kelele na mshangao kwa mashabiki, akirejea mgogoro wao wa zaidi ya miaka 20 na 50 Cent, akisema kwamba 50 Cent alimfukuza G-Unit lakini hadi sasa bado yuko jijini ama yuko mjini. Kauli hiyo imekumbusha historia ya uhasama kati ya masta hao wa hip hop ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakitupiana maneno ya chini chini na kwa wakati mwingine hadharani kabisa. Sasa ingawa ilikuwa sehemu ya burudani ya club, tukio hilo pia limeonyesha wazi kuwa bado hawajamaliza tofauti zao za muda mrefu. The Game na 50 Cent kama ulivyofahamu, walianza kuwa washikaji kabla ya bifu lao kupitia ushirikiano wa kundi la hip hop lililoanzishwa mapema miaka 2000 G-Unit, ambapo The Game alijiunga mwaka 2004, lakini baadaye mwaka 2005 akatimuliwa. Ushanifahamu eh? Mgogoro wao ulianzia hapo mara baada ya The Game kufukuzwa G-Unit mwaka 2025 na kuwa ukawa mkubwa ukipatana na diss tracks za kutosha tu ambazo zilitoka. Diss tracks kutoka kwa The Game kwenda kwa 50 Cent pamoja na 300 Bars and Running, moja ya diss track ndefu sana ya kimlenga 50 Cent pamoja na G-Unit kwa ujumla, alafu akatoa 2 40 Bars Spider Jock, an official mixtape era, pia ilikuwa ni kumdiss. Hapa The Game alitoa mashambulizi ya moja kwa moja kwa 50 Cent, alafu akaja akatoa It's Okay, One Blood, G-Unit Remix This Reference, wimbo wa kujisifia lakini ulikuwa na vijembe kwa G-Unit. 50 Cent naye hakubaki nyuma, hakukaa kinyonge kabisa, alijibu mashambulizi kwa kuachia diss track kama Not Rich Still Lying, ambapo ni freestyle mixtape diss ambao alimkejeli The Game kuhusu uaminifu pamoja na uongo. Alafu akaja akatoa Piggy Bank. Hii ni moja ya diss track yenye ni maarufu sana kwa kutokea akiwashambulia The Game pamoja na wasanii wengine. Naye akaja akatoa 300 Shots freestyle diss, alijibu mashambulizi ya The Game kwa style ya kejeli. Sasa The Game alichokizungumza kwenye hiyo club na kumchana 50 Cent, nataka ukione hapa phone vile ambavyo bado kumbe beef yao ipo na ndio maana zaidi ya miaka 20 imepita, lakini bado amezungumza tena hadharani kwenye club moja huko New York, The Game. Yes, tunafunga na kubwa kuliko kutoka kwa Stefon Diggs, anakabiliwa na tuhuma za fulani hivi mahakamani. Huyu ni nyota wa NFL Stefon Diggs, yuko kwenye wakati mgumu baada ya ushahidi mpya kuibuka mahakamani kuhusiana na tuhuma dhidi yake. Sasa katika mahakama ya Massachusetts, mpishi wake wa zamani anaitwa Jamila Adams alitoa ushahidi akidai kuwa alikuwa akipitia manyanyaso kwenye mahusiano yao yaliyoanza kama marafiki kabla ya uhusiano wao kubadilika na kuwa wa kimapenzi. Sasa kwa mujibu wa ushahidi wake, Jamila alisema walikuwa wakitumia muda mwingi pamoja kabla Diggs hajampa kazi ya kuwa mpishi wake rasmi Februari 2025, ambapo alihamia nyumbani kwake kabisa na kuishi naye huku akilipwa dola 200,000 kwa wiki, sawa na milioni 5 za Kitanzania hadi milioni 5 na laki 4. Ushanifahamu eh? Sasa kwa mujibu wa ushahidi wake, Jamila alisema walikuwa wakitumia muda mwingi pamoja kabla Diggs hajampa kazi ya kuwa mpishi wake rasmi Februari 2025, ambapo alihamia nyumbani kwake na kuishi naye huku akilipwa dola 2,000 kwa wiki, sawa na shilingi milioni 5 hadi milioni 5 na laki 4 za Kitanzania. Hata hivyo, alidai kuwa Desemba 2025 Diggs alimshambulia kwa Kofi na kujaribu kumkaba shingoni, na unaambiwa upande wa utetezi wa Diggs umekanusha vikali madai hayo ukisema kuwa kulikuwa na watu wengine ndani ya hiyo nyumba wakati tukio hilo likidaiwa kutokea na hakuna aliyesikia wala kushuhudia tukio hilo la kupigwa kofi na kukabwa shingoni. Kwa tuhuma hizo si za ukweli. Kesi bado inaendelea huku kila upande ukitoa maelezo yanayopingana kabisa na kile ambacho amekizungumza Jamila. Sasa Jamila amezungumza hivi kuhusiana na Stefon Diggs kwamba alikuwa akimnyanyasa sana kingono, ashaye kumpiga kofi na kumkaba na vitu vingine kama hivyo hapo. Msikize Jamila.
How would you characterize your relationship with Mr. Diggs?
I would say it's complicated. It started out as friends. We met. It started out as friends, became sexual, and we would meet up, hang out, and we decided I would come work for him like February of 2025.
Yes, asante sana kutizama E-News siku ya leo mtu wangu, tunakukubali sana, wewe ni mtu wa maana sana. E-News nyingine kubwa kuliko ni kesho. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha E-News siku ya leo, sisi tunakukubali sana na tunakupenda. Naitwa February Omari. Cheki Instagram, Facebook na TikTok @FebruaryOmari. Till next time, ciao ciao.